Mwaka 2011, Simba wa Afrika Muammar Gaddafi, dunia ilishuhudia akiuawa kinyama katika nchi yake baada ya waandamanaji ambao walikuwa wanapinga utawala wa Muammar Gaddafi wakipewa nguvu na NATO pamoja na nchi za Magharibi ikiwemo Marekani kuweza kufanikiwa kulishinda jeshi la nchi ya serikali ya Libya na kisha kumtia nguvuni Muammar Gaddafi na kumfanyia unyama usioelezeka.
As the government loses control.
Machafuko nchini Libya yalianza siku chache katika mji wa Benghazi ambapo wananchi wachache walianzisha maandamano haya wakidai ya kwamba utawala wa Muammar Gaddafi ni wa kidikteta, lakini pia utawala wake unapelekea kwa wananchi kutokupata ajira.
In the eastern city of Benghazi.
Na baada ya maandamano haya kuweza kuzuka, siku chache baadaye katika mtandao wa YouTube ilienea video ikionyesha jeshi la serikali ya Muammar Gaddafi ikitumia silaha za moto kuwanyamazisha raia ambao walikuwa wanafanya maandamano.
In the eastern city of Benghazi.
Video hii baada ya kuweza kusambaa na kuwafikia mamilioni ya watu, ambayo inaaminika ya kwamba iliweza kutumwa na watu wa serikali ya Katari, ilipelekea rais wa Marekani kwa wakati huo Barack Obama kutoa tamko kwa Muammar Gaddafi aweze kuachia kiti cha urais.
Colonel Gaddafi needs to step down from power and leave.
Hatua hii ilipelekea shirika la habari la ABC News kuweza kufunga safari na kuelekea katika nchi ya Libya kwenda kufanya mahojiano na Muammar Gaddafi.
Mark flowing robes and
Na pindi walipofika, Muammar Gaddafi alisema ya kwamba watu wanaofanya maandamano katika nchi yake ni Al-Qaeda,
They love me all.
But if they do love you,
They will die to protect me, my people.
if you say they do love you, then why are they capturing Benghazi and they say they're against you there?
No, no.
Why are they in Zawiya?
It is Qaeda, it is Qaeda, it is Qaeda, not my people. It is Qaeda.
Al-Qaeda.
Qaeda, Qaeda, yes.
kwani raia wake ana uhakika hawawezi wakafanya maandamano ya kumpinga na kumuhitaji atoke madarakani, sababu ana uhakika wananchi wa Libya wanampenda. Lakini sauti hii ambayo aliipaza Muammar Gaddafi hakuna mtu ambaye aliweza kuisikia. Hivyo leo katika video hii tutakwenda kuangalia maisha ya wananchi wa Libya, maisha ambayo alikuwa nayo kipindi ambacho Muammar Gaddafi ni
Gaddafi's defiance contrasting with the view of senior officials who have admitted large parts of the country.
Wearing his trademark flowing robes and gold-rimmed aviator sunglasses, looking every inch the
rais, lakini pia maisha ambayo wanayo baada ya Muammar Gaddafi kuweza kung'olewa katika madaraka ya urais. Ili kuelewa ukweli wa mambo jinsi yalivyo, hebu kwanza tuangalie mizizi ya utawala wa Muammar Gaddafi pamoja na Libya. Na hapa hadithi inatupeleka mpaka katika karne ya 19. Hapo mwanzo wa karne ya 19, Libya ilikuwa chini ya utawala wa koloni wa Kiitali. Na hata baada ya vita ya pili ya dunia, Libya ilijikuta ipo chini ya makoloni mawili. Koloni la kwanza lilikuwa koloni la Uingereza pamoja na koloni la Ufaransa. Na mnamo miaka hii ya 1945, kipindi hiki Libya ilikuwa bado haijagundua kuwa imekalia uchumi mkubwa wa mafuta, na hivyo wananchi wa Libya walikuwa wanaishi katika umaskini mkubwa, na hali hii iliweza kupelekea wakoloni hawa wawili kuhitaji kuigawa Libya katika pande kuu mbili. Lakini kitendo hiki kiliweza kushindikana baada ya shirika la Umoja wa Kimataifa kuingilia kati na kuamua kuipa Libya uhuru wa kisiasa. Na licha ya kitendo hiki kuweza kutokea, Uingereza haikuweza kukubali kuiacha Libya peke yake, na hivyo ikaamua kwenda kuweka makazi katika mji wa Benghazi, mji ambao kwa wakati huo ulikuwa unatawaliwa na falme za watu kutoka Saudi Arabia wakipewa nguvu na shirika la Umoja wa Kimataifa. Benghazi ambayo ilikuwa inaongozwa na Mfalme Idris wa kwanza ambaye aliongoza Libya kwa mfumo wa kuzitangaza sera za Uingereza. Na hata ilipofika mwaka 1959, kipindi ambacho Libya iligundua kuwa ina utajiri mkubwa wa mafuta, faida kubwa za mafuta walikuwa wanapata Waingereza na si watu kutoka katika nchi ya Libya. Na japokuwa Mfalme Idris wa kwanza aliweza kujitetea ya kwamba uchumi mkubwa ambao unapatikana kwenye mafuta anautumia kujenga miundombinu ya nchi ya Libya pamoja na kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo afya pamoja na elimu. Lakini takwimu ya watu ambao walikuwa wana uwezo wa kusoma na kuandika kwa wakati huo ilionyesha ni idadi ya watu 250,000 tu kati ya raia milioni 4. Na wakati Idris wa kwanza akiendelea kuupiga mwingi madarakani, wakati huo mwanajeshi mwenye hasira kali lakini pia msomi kutoka katika mji wa Tripoli, hususani katika jimbo la Sirte, jimbo ambalo wanaishi watu wenye maisha ya hali ya chini, aliamua kuongoza jeshi na kwenda kumpindua Wa Idris wa kwanza na kushika hatamu ya madaraka ya nchi ya Libya. Hapa ilikuwa ni sherehe kwa wananchi wa Libya. Kanali Muammar Gaddafi tokea mwanzoni alionyesha ya kwamba hafagilii wakoloni kuwepo katika bara la Afrika. Na hivyo kwa hatua hii ilipofika mwaka 1970 aliweza kutoa majeshi yote ya Uingereza pamoja na Marekani katika nchi yake ya Libya. Nafikiri hali hii makachero hawakuweza kuipenda, lakini Muammar Gaddafi hakuweza kuishia hapo, akaamua kuweka mfumo wa kuweza kumiliki asilimia zote za mafuta katika nchi yake, lakini pia akaamua kuweza kula na wananchi wa Libya kile kinachopatikana kwenye mafuta. Muammar Gaddafi akaamua kuwekeza nguvu zake nyingi za uchumi kujenga nchi ya Libya, lakini pia kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo afya pamoja na elimu. Ukizungumzia elimu na afya katika kipindi cha utawala wa Muammar Gaddafi, watu wa Libya walikuwa wanapata huduma za afya bure, lakini pia ukizungumzia wasomi kwa kipindi cha Muammar Gaddafi walikuwa wanakula bata si la kawaida, kwani msomi ambaye alikuwa amemaliza chuo na bado hajapata kazi, serikali ya Muammar Gaddafi ilikuwa inamlipa kila mwisho wa mwezi pesa ambayo inaweza ikamsaidia kujikimu kimaisha kabla ya kuweza kupata kazi. Lakini pia msomi huyu kama alikuwa anahitaji kufunga ndoa, gharama zote zilikuwa ni juu ya serikali ya Muammar Gaddafi. Ushujaa na ujasiri wa Muammar Gaddafi ndio ulifanya watu wengi wakampa jina la Simba wa Afrika. Na ukizungumzia viongozi ambao walikuwa si wanafiki, basi Muammar Gaddafi huwezi ukaacha kulitaja jina lake. Na hata katika interview zake pindi alipokuwa anaulizwa kuwa yeye ni rais wa Libya, aliweza kukataa na akasema ya kwamba yeye ni rais wa mapinduzi. Hii akiwa na maana ya kwamba yeye ni rais ambaye anahitaji kuona mabadiliko katika bara la Afrika. Muammar Gaddafi ni moja kati ya marais wa bara la Afrika ambao walikuwa wafagilii kabisa utawala wa wazungu katika bara la Afrika, kwani kuna kipindi Muammar Gaddafi aliweza kutoa wazo la kuifanya Afrika kuwa nchi moja, wazo ambalo mpaka alipofikia mwisho wa uhai wake mwaka 2011 lilikuwa bado halijaungwa mkono. Ukiwa ni Mwafrika wa kweli alafu bado ukawa mkubali Muammar Gaddafi, nadhani utakuwa ni mtu ambaye umekubali propaganda za wazungu, kwani siku chache kabla ya Muammar Gaddafi kuweza kupoteza maisha aliweza kufanya interview na watu wa ABC News na kisha wakamuuliza anajisikiaje watu wanavyomwambia kwamba yeye ni dikteta lakini pia ni muuaji anayetesa raia wake. Muammar Gaddafi aliweza kujibu na akasema ya kwamba ni vyombo vya habari vya magharibi ndio vinamuelezea katika sura hiyo na vinamueleza katika sura mbaya, sababu hahitaji kutawaliwa na watu wa magharibi. Muammar Gaddafi alifanikiwa kuishika nchi ya Libya katika sehemu nyingi, lakini akashindwa sehemu moja, sehemu ya kufanya makabila yote ya Libya kuishi kwa mshikamano kama jinsi tulivyo Tanzania. Nadhani labda angemuuliza hayati Mwalimu Julius Nyerere, baba wa taifa la Tanzania, ni njia ipi aliyoweza kuitumia kuwafanya watu wa nchi ya Tanzania kuacha ukabila na kuishi kama watu wa taifa la Tanzania. Libya inaaminika kuwa na makabila 140, makabila ambayo Muammar Gaddafi alishindwa kuyaunganisha na kuwa kitu kimoja. Na ninadhani hapa ndio ulikuwa ni mwanzo wa matatizo yote. Miezi michache kabla ya machafuko kuzuka nchini Libya, nchi za jirani kama Yemen, Tunisia pamoja na Egypt zilikumbwa na machafuko ya kisiasa, machafuko ambayo kwa haraka vyombo vya habari kutoka magharibi vikayaita ni Arab Spring. Na ilipofika Februari 2011, nchi ya Libya nayo ikajikuta ipo katika machafuko makubwa ya kisiasa. Na japokuwa wataalamu wa mambo wanadai ya kwamba hapo mwanzo hapakuwahi kutokea maandamano yoyote nchini Libya, na maandamano ya nchini Libya yalikuwa ni tofauti sana na maandamano ya nchi za jirani, kwani maandamano ya nchi za jirani raia wake walikuwa na sababu ndogo tu. Waandamanaji hao walidai kupata ajira, lakini pia kuhitaji maisha yao kuwa mazuri. Wengi waandamanaji hao walikuwa ni vijana, na takwimu ilikuwa inaonyesha ya kwamba wakati wa machafuko haya nchi ya Libya ilikuwa ina maendeleo makubwa kuliko nchi za jirani, na hata maisha kwa wananchi wa Libya yalikuwa ni mazuri kulinganisha na nchi za Yemen, Tunisia pamoja na Egypt. Na hata pindi machafuko haya yalivyozuka, alibaki kwenye mshangao mkubwa, kwani alikuwa haoni sababu ya raia wake kuingia barabarani na kuandamana. Na wataalamu wa mambo wanadai ya kwamba maandamano ya nchini Libya yalipangwa na yalikuwa si ya kawaida. Kivipi basi? Inasemekana Gaddafi alikuwa na mpango wa kuweza kuimarisha pesa yake ya nchini Libya na kuhitaji kuanza kuuza mafuta ya nchini Libya kwa kutumia pesa ya Libya na si dola. Inapaswa elewe ya kwamba mafuta yote duniani hununuliwa kwa Dola, na hii ndiyo sababu inayopelekea dola kuwa na thamani, lakini pia kuwa ni pesa ambayo inatumika zaidi duniani kuliko pesa zingine. Kwa sababu hii inaaminika ya kwamba ilimfanya Marekani kuweza kutoa jeshi lake na kuingia nchini Libya kuweza kuwapa nguvu waasi. Sababu nyingine inaaminika ya kwamba kwa kuwa maandamano yalianzia Cyrenaica, hususan katika jimbo la Benghazi, sehemu ambayo yalikuwa ni makazi ya mtawala wa kwanza, yani Idris wa kwanza, ambaye alikuwa ni puppet wa Uingereza. Uingereza ambayo ipo katika shirika la nchi za Umoja wa Kimataifa, yani NATO. Sababu hizi mbili inaaminika ya kwamba zilipelekea mtawala wa nchi ya Libya, yani Muammar Gaddafi, kuweza kung'olewa madarakani na makachelo. Matatizo yote yalianzia Cyrenaica, hususan katika jimbo la Benghazi. Na kwa mwanzoni Muammar Gaddafi alijaribu kuwaasa wananchi wake waweze kutulia, huku akijiuliza ni nini tatizo, pasipo kujua ya kwamba Benghazi tayari waandamanaji wameweza kuunda kikosi kinachoitwa NTC, kikosi ambacho kilidai kutetea wananchi na kuwasaidia kumwondoa dikteta Muammar Gaddafi madarakani. Na hivyo Muammar Gaddafi alivyoona mambo ni mazito, akaamua kuanzisha harakati za kurudisha miji ambayo ilikuwa tayari imechukuliwa na NTC, na hapo ndio ukawa mwanzo wa vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Libya. Na kwa kuwa Muammar Gaddafi alikuwa na jeshi kubwa na alikuwa anaifahamu vizuri nchi ya Libya, hivyo ilimchukua siku chache tu kuweza kurudisha miji yote ambayo ilikuwa imechukuliwa na NTC, akiwa amebakiza kwenda kumaliza kazi katika mji wa Benghazi. NTC wakaamua kuomba msaada wa kijeshi kutoka magharibi, msaada ambao ulifanikisha kumzuia Gaddafi pamoja na jeshi lake pindi alipokuwa anaelekea Benghazi kwenda kumaliza tatizo. NATO pamoja na Marekani waliweza kuchukua jukumu la kwenda kuwapa nguvu NTC kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, walidai ya kwamba Gaddafi ni dikteta ambaye kakaa madarakani muda mrefu na kuwanyima raia wake uhuru wa kuweza kuchagua rais wanayemtaka, na hivyo wakampa cheo cha kuwa ni dikteta. Sababu kuu ya pili, walidai ya kwamba Gaddafi alikuwa ananyanyasa raia wake kingono, hususan bodigadi wake wa kike, na hii wakatoa ushahidi wa maneno kudai ya kwamba Gaddafi alikuwa ni mtumiaji mkubwa wa dawa ya kuongeza nguvu za kiume, yani Viagra. Haya yote waliyazungumza pasipokuwa na ushahidi wa kuonekana. Na NTC pindi walipopokea nguvu kutoka Marekani pamoja na NATO, walifanikiwa kumng'oa madarakani Muammar Gaddafi mwaka 2011 na kumuua kifo cha kinyama kisichoelezeka. Marekani pamoja na NATO wanadai ya kwamba walipeleka amani nchini Libya, lakini cha kushangaza kumekuwa na mwendelezo wa vita nchini Libya, na hivyo kupelekea wananchi wengi wa Libya kuweza kumkumbuka Muammar Gaddafi, wakizitamani zile raha ambazo alikuwa anakula kipindi cha utawala wake.